Taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema sharti sheria zibuniwe na Kamati ya Usalama Kudhibiti Utengenezaji wa Pombe siku 6 zilizopita ziheshimiwe na wanaoendesha biashara ya mvinyo nchini. Waziri Kindiki hata hivyo ametoa onyo kali kwa yeyote atakayepatikana na hatia ya kuendeleza biashara ya pombe haramu, huku akiapa Serikali Haitalegeza Kamba katika juhudi zake za kusafisha soko la mvinyo nchini. Shamila Baraza na mengi zaidi.
Hatua zilizotangazwa na serikali wiki iliyopita za kukomesha uuzaji wa pombe haramu na madawa ya kulevya hazitarudi nyuma kamwe. Hii ni kauli ya Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki ambaye ametangaza kukabiliana vikali na hatari ya pombe haramu ambayo inaharibu maisha na mustakabali wa nchi. Akizungumza na wanahabari, Waziri Kindiki amebaini kuwa tayari serikali imechukulia hatua kampuni ambazo hazikufuata sheria.
Held a meeting this morning of all manufacturers and people involved in the manufacture and the distillation of second generation alcoholic drinks in the country whose licenses stand suspended. That suspension is for 21 days beginning 6th March 2024. It will come to an end on 27th of March 2024.
Kindiki amepongeza sheria na utaratibu uliowekwa na kikosi cha usalama na kusema taifa limeanza kuvuna matunda ya juhudi hizo. Msako wa pombe na biashara hiyo haramu umedumishwa kote nchini na wenye kuendesha biashara hiyo kunyang'anywa leseni.
So far we've registered huge successes across the country because part of the measures we also announced as government on that day was the closure of all unlicensed premises.
Kindiki vile vile amepongeza maafisa wa polisi kutoka katika kaunti zote 47 pamoja na mashirika yanayohusika kupigana na pombe haramu, akiongeza kuwa wizara yake imechukua jukumu la kutembea katika kila kaunti ili kukagua jinsi kazi hiyo inavyoendeshwa.
I want to take this opportunity to thank all the 47 county security and intelligence teams together with the other agencies who have been co-opted in this national effort. And we are going around the country supervising.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Naam, shukran Shamila Baraza kwa taarifa hiyo. Kama